Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vime happen this time around muda mfupi tu uliopita. Hii bwana inahusiana na ngoma ambayo imekuwa released kati ya KILLY pamoja na Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri bwana, ni kwamba Harmonize bwana pamoja na KILLY waliachia ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina la Ni Wewe. Moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana, imepokelewa vizuri mno, ambapo ngoma hii bwana kiukweli ni kwamba ilikuwa tayari kupitia ukurasa wake wa YouTube wa KILLY. Baada tu ya kupostiwa ilikuwa tayari ngoma hii bwana ilikuwa ina views takriban milioni 2 na ilikuwa namba moja. Ngoma hii bwana ilikuwa namba moja on trending, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wameipokea vizuri, wameikubali. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimependwa to the maximum, kiasi kwamba ndani ya masaa 24 tu ngoma hii bwana ilikuwa tayari ina views milioni ikiwa imeangusha ngoma kibao na ilifika mpaka on trending namba moja ngoma hiyo, yani Wewe. Hii moja kati ya sababu ambazo zilifanya ngoma hii kufanya vizuri kiasi hicho ni kwamba mashabiki walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu sana video ya wimbo huo ambao tokea mwaka jana ilitoka mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 10, lakini video imekuja kuachiwa Januari hii ya mwaka 2022. So Konde Gang bwana walikuwa wanajivunia hii ngoma kutokana na mafanikio hayo, lakini kwa bahati mbaya bwana ni kwamba kwa siku hii ya leo ni kwamba ngoma hiyo imetolewa katika ukurasa wa YouTube wa KILLY, kitu ambacho kimesikitisha mashabiki na wadau wote wa mziki wa Harmonize pamoja na KILLY, hususan ngoma hiyo yani Wewe, ambao mule ndani bwana Harmonize alivunja kama Michael Jackson na vitu vingine kama hivyo. So ngoma hiyo bwana imeshushwa YouTube, na sababu ya kushushwa ni kuhusiana na issue ya hati miliki, yani ni copyright claim imesababisha ngoma hiyo itolewe YouTube. So siku ya leo muda mfupi tu uliopita ni kwamba KILLY bwana aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuwashukuru mashabiki zake kwa kusapoti kazi yake au kuisapoti ngoma hiyo mpaka imefikisha views milioni 2, ambapo yeye mwenyewe bwana KILLY aliandika kwamba happy 2 million views, napenda kuzidi kuwashukuru mashabiki zangu mnaozidi kunisapoti bila kuchoka, na wapenda sana, let's keep on watching our movie, link on bio. Lakini sasa hivi bwana ni kwamba ukikliki linki kwenye bio ya KILLY inakupeleka moja kwa moja katika hiyo video, ambapo video yenyewe haipo, ila kuna maelezo kuhusiana na issue ya ngoma hiyo bwana kuto kuwepo kutokana na hiyo sababu ambayo nimekutajia ya hati miliki. Ambapo page nyingi sana zimeposti kupitia kurasa tofauti tofauti huko Instagram sasa hivi. Watu wameizungumzia issue kwamba ngoma hiyo imeondolewa YouTube. Kwa mfano kuna page ambayo imeandika kwamba bwana video ya wimbo wa KILLY featuring Harmonize Ni Wewe imeondolewa YouTube. Mtu ambaye amefanya hivyo anafahamika kwa jina la Ian Mutisia Munyita, meneja wa KILLY pia na mtayarishaji wa wimbo huo Hunter Nation 3 wamefunguka kupitia media tofauti tofauti kulielezea swala hilo kwa undani. Yani meneja wa KILLY, tunamfahamu bwana meneja wa KILLY, ni kwamba amefanya interview na baadhi ya media hapa Bongo kwa njia ya simu na amelizungumzia swala hilo akiwa amedai kwamba kwanza kabisa wao wenyewe wanalifanyia kazi na ni kitu ambacho kimewashangaza sana kwa sababu tokea ngoma hiyo ilivyotoka haikuwa na hati miliki ya wimbo wa mtu wote. Lakini tunafahamu kwamba mwanzoni kabisa katika zile melody ambazo tumezisikia pale mwanzoni, zile jingo ambazo zimetumika au beat ambayo imetumika ni ngoma fulani hivi kama ya Zilipendwa, na inasemekana kwamba watu walikuwa wameshaanza kuhisi kwamba ile ndo ilikuwa sababu. Yani ile jingo ambayo imetumika pale mwanzoni ya Zilipendwa ndio sababu ambayo imesababisha ngoma hiyo kushushwa kule YouTube kuhusiana na issue za hizo za copyright claim, yani hati miliki, ambapo meneja wa KILLY ni kwamba amelizungumzia hilo swala na kudai kwamba wala havihusiani, na yeye mwenyewe hadhani kabisa kwamba sababu ya KILLY ngoma yake kutolewa kule YouTube kwamba inawezekana kwamba ikawa ni hiyo issue ya ile beat ambayo tumeiona pale imepigwa mwanzoni kabisa mwa ngoma hiyo ya KILLY. Amedai kwamba kama ingekuwa ni sababu ya copyright ya beat ya ile ambayo imepigwa katika ile ngoma ya KILLY pale mwanzoni, basi of course hata audio pia ingetolewa.
Lakini mpaka hivi sasa ni kwamba audio bado iko YouTube. Kwa hiyo kama ingekuwa ni issue ya beat basi hata audio, kwa sababu audio pia ina beat ile ile, kwa hiyo lazima beat kwanza ingetolewa and then ndio ingefuata video. Kwa hiyo kwa sasa hivi wenyewe pia management ya KILLY bwana haijaelewa sababu halisi ambayo imesababisha ngoma ile kutolewa ni nini, kwa sababu kama ingekuwa ni issue ya beat ile ya mwanzoni pale ambayo imepigwa ya Zilipendwa, basi moja kwa moja hata audio pia ingetolewa. Kwa hiyo wanajiuliza na wanalifanyia kazi swala hilo. Kwa yeye mwenyewe pia meneja wa KILLY ambaye anafahamika kwa jina la Wisa amesema kwamba analifanyia kazi na wamekutana kikao kwa ajili ya kujadili swala hilo kuhakikisha kwamba ngoma hiyo inarudi YouTube kwa ajili ya mashabiki kuendelea kuenjoy na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi wanafanyia utatuzi kwanza sababu halisi ambayo imesababisha ngoma hiyo kutolewa, ambapo hata sasa hivi ukiingia katika ile linki pale kama nilivyokuelezea hapo awali, ni kwamba ukiingia katika ile linki pale obviously inakupeleka moja kwa moja katika YouTube, lakini pale ukifika YouTube ni kwamba kuna maelezo ambayo yanajieleza pale kwamba ile ngoma imetolewa kwa sababu ya issue za hati miliki, na mtu ambaye ameiclaim ndo huyo nimekutajia hapo ni Mkenya ambaye yeye ni producer na ni content creator kutoka huko Kenya. Yeye ndiye aliyefanya huo mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba ngoma hiyo inatolewa YouTube. Yani yeye ndiye aliyepiga hiyo claim. Anafahamu, ukikliki pale wanakuandikia kwamba this video is unavailable. This video is no longer available due to copyright claim by Ian Mutisia Munyita. Ambapo tumemgugo huyu jamaa tumeona kwamba ni mwandaaji wa mziki au producer wa huko Kenya. Bwana, kwa hiyo hii bwana imetolewa pale YouTube kutokana na hizo issue ambazo nimekuelezea za copyright claim. So ni kitu ambacho kiukweli kinasikitisha, na hii sio mara ya kwanza tunaona kitu kama hiki kimetokea pale Konde Gang. Kwa mara ya kwanza kilitokea katika ngoma ya Uno ya Harmonize, and then this time around pia majanga yale yale yamemkuta tena KILLY. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue, ambapo kuna baadhi ya watu bwana wanasema kwamba bwana mimi kuna watu wamefurahishwa na hii issue, hususan watu ambao hawaisupport Konde Gang. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Clay Junior Graphics amesema kwamba kiukweli hao watakuwa Wasafi wamehusika. Kuna mtu hapa anaitwa P Square Music Official amesema bwana tunairudisha soon tu, amedai kwamba hiyo ngoma itarudi hivi karibuni. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana okay. Kuna mtu mwingine amesema bwana soon YouTube wataweka mambo sawa, Konde Gang hatunaga shaka. Huyu anaitwa Onei 2194. Huyu hapa anaitwa Joshi 1TZ amesema kwamba bwana wasituchoshe hawa nao. Kuna mtu mwingine amesema bwana hii ni Mkenya aliyofanya hivyo. Huyu anaitwa Lulu Official amesema kwamba Mkenya ndiye aliyefanya hivyo. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Mchochezi wa Insta amesema kwamba bwana hao nao pia wamezidi kukopi, maana yani kila wimbo ni remix kwao. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Mkenya huyo kwanza ni Mkamba. Huyu anaitwa Jenny Things ameandika hivyo. So hayo ndo maoni ya baadhi ya watu kufuatia hiyo issue ya ngoma ya KILLY kuwa copyrighted claim na kushushwa kutoka YouTube. Sasa hivi haipo. Ngoma ilikuwa number 1 on trending, lakini imetolewa pale, kitu ambacho kimewasononesha sana watu wengi. Ukiwa kama mdau wewe unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.